Ayubu sura ya kwanza utagundua ya kwamba Ayubu anabarikiwa kwa mali, anabarikiwa kwa watoto, tena watoto 10 wa kike na wa kiume. Mali. Hey, hey. Halafu shetani anakuja. Maana nimewambia kila jaribu la Mungu lilipo shetani hayuko mbali. Kwa hiyo usikize sauti ya Mungu au usikize sauti ya shetani, lakini wote wawili wako karibu. Mungu mwenyewe anaanza kwa kujitapa. Maana ni kawaida kuwajaribu aliowapa mali. Vipi umemwona mtu wangu huko? Mtu wako yupi? Ayubu. Ayubu huyu nani wa Usi hapa nani? Huyo huyo. Sasa Ayubu sana kutegemea kwa sababu ya mali na nini na nini. Nasema wewe Ayubu huyo. Gusa. Gusa mali zake. Unaongelea habari ya mali. Pepea. Ayubu wala atikisiki. Akaambiwa ni afya, umembariki afya. Akaambiwa afya, gusa. Si huyo hapo Ayubu. Hapa chini hapa. Gusa. Majipu mwili mzima. Alafu maandiko anasema katika hayo yote Ayubu hakufanya dhambi. Kauli anayosikika ni hii tu: Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lifanye nini? Wewe unaweza. Kuna mwingine anapopewa, yaani Mungu amemwonyesha mwenyewe mtaji, amempa kabisa mtaji wa biashara. Ukipepewa kidogo tu ibilisi anatikisika hapo. Naomba mniombe. Saa hizi mimi ninapata hali ngumu sana. Nitakuja nife na pressure. Nini? Mali zangu. Yaani biashara imeungua yote. Labda nikacheki kuna watu wameintilia uganga. Wewe. Na Mungu anasema, usinilimpa mali mwenyewe. Si anirudie mimi aniambie mtaji unayoyoma.